Hautakiwi kuzaa na huwezi kuzaa. Kiumbe kilichokuwa tumboni mwako nimeshakichinja na nitachukua roho yako.
Vipi mama?
Hamna baba, naota tu.
Haya.
Haya, wewe mjamzito imaima, najua hivi. Jua kali namna hizo. Haya kwangu mbio mbio nini? Najua mwezi wenyewe unakaribia mwishoni, lakini wewe kaza kutembea tembea. Una shida gani?
Wewe acha tu ndugu wangu. Nimelala leo mchana, nimeota ndoto hiyo. Nimeota ndoto nipo kwenye pori kubwa, nipo kati kati ya pori. Nashtuka hivi namwona babangu mkwe yupo mbele, alafu nasikia sauti kali ya mtoto analia, mtoto mchanga. Nikijiangalia hivi nimeloa damu. Baadaye babangu mkwe anainuka, yaani kajaa damu, yaani mikononi ana damu, unajua damu.
Mm. Ndio.
Nakuja kushtuka kwenye ndoto, namuona babangu mkwe anatia uzi, anataka kaswali. Kwa kweli kabisa zinanichanganya sana hizi ndoto na hii hali niliyokuwa nayo. Hivi kikweli mimi nitazaa salama kweli?
Utazaa salama, Mungu yupo, ila mimi nataka nikushauri kitu. Hakika hapa nikikushauri kwamba umwambie mume wako hizo ndoto unazoziota, bali utakuwa umetengeneza ugomvi mkubwa. Mimi nachotaka hapa utumie akili, jinsi gani utaweza kumwelezea mume wako njia gani ambayo anaweza akakupelekea kwa mama, ili utakapofika kwa mama akosi cha kushindwa cha kukusaidia wewe. Aidha mama mwenyewe atakuwa anajua, au mama anaweza akatafuta ndugu zake wawili watatu wakapata njia ya kukusaidia wewe mwenzangu. Ila mimi sikushauri kwa matukio hayo yanaendelea, ukae pale na hiyo mimba yenyewe ipo mwishoni. Mimi najua mume wako muelewa, ukimwelekeza kwa njia nyingine atakuwa anakuelewa, na wewe unapomwelekeza mume wako tumia akili, usitumie nini hasira. Mimi hapa mimi si hata sijui cha kusema kingine.
Sawa, nitalisikiliza wazo lako ndugu wangu. Nitaenda nitamwambia, nitamwelezea mume wangu. Atakaporudi nitamwelezea mume wangu, nitamwambia nikajishikilie kwa mama kwanza.
Yaani mimi mwenyewe tu umenisimulia hapa na kuchoka kwangu kote naikuta sasa nimelegea, maana sijachoka tena, nimefaa kulegea, naogopa. Haya, wewe uliota ndoto
Wewe acha.
Hakika yule baba mkwe wako ana magumu.
Vipi mume wangu?
Safi, niambie.
Poa mzima.
Fresh tu.
Habari ya kazi?
Kazi majanga tu mke wangu. Kila ninapoenda nikirudi mikono mitupu, hata sijui nifanye nini. Na pia nakuwazia sana wewe, sijajiandaa na vifaa, sina vifaa, sina pesa, sina chochote hapa nilipo, mpaka najisikia ovyo kabisa katika maisha yangu.
Naomba nikuombe kitu.
Uniombe tena kitu? Haya, niambie.
Naomba kwa siku hizi zilizobakia, naomba nikajishughulikie kwa mama yangu, japokuwa hali yako ni ngumu. Utakachopata utaniletea, utakachopata utanitumia, utavumilia tu.
Sio kama sitaki mke wangu, natamani sana nikupeleke kwa mama, lakini naangalia hali yangu imekuwa tete. Sasa vifaa havijatimia, nikikupeleka kwa mama itakuwaje mke wangu?
Sawa, najua vifaa hujaninunulia mume wangu, ila kesho si umesema unaenda kazini, au ikishindikana mamangu atakupa sehemu atanunua, ukipata utalipa.
Sawa mke wangu, wala usijali kwa hilo, nitakupeleka. Sawa eh? Na wala usijali kwa hilo. Sawa.
Sawa.
Yo. Baba, mimi nimekuita, ila kukuita kwangu kuhusiana na mkweo.
Kuna nini tena? Kwani kuna tatizo?
Hapana, tatizo hakuna baba, ila tu mimi nataka nimpeleke kwao.
Sawa, hiyo baba, mimi naona iko sawa sawa, wala hakuna shida, hakuna tatizo lolote, kwa sababu kule alikokwenda kwa mzazi wake.
Ndiyo baba, ndiyo. Sawa sawa, ndiyo baba,
Sawa mwanangu, ila naomba nikuulize swala moja.
ndiyo baba,
Je, kwa sababu yule wakati umefika wa kujifungua unakaribia, unamuona yule mke wako, muda tayari wa leo wa baadaye.
ndiyo, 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 ndiyo.
Je, tayari ushafanya fanya ushajiandaa masuala ya yeye vile vifaa vile vya kwenda kujifungulia huko?
Kiukweli baba bana, sijatimiza kwa kitu chochote.
Kwa nini?
Kiufupi kwamba hali yangu ni ngumu sana baba. Sasa bora tu nimpeleke kule, labda mama mkwe anaweza akanisaidia.
Sikiliza nikwambie mwana, wewe ni mtoto wangu,
Ndiyo baba, ndiyo,
hakuna njia nyingine ya kufanya mtoto wangu.
ndiyo.
Mimi baba yako kwenye hilo nitajaribu kukusaidia.
Nitashukuru sana baba, maana hali yangu imekuwa ngumu sana.
Usiwe na wasiwasi, mimi mzazi wako nipo. Kile nilichokuwa nacho nitakupatia ili uende ukanunulie hivyo vifaa umpeleke huko kwa mzazi wake.
Ndiyo. Baba, nitashukuru sana, maana nikienda baharini tu nikirudi tu baba, mimi nitakuja kukurudishia hata hela yako.
Unirudishie nini mwanangu eh? Vingapi utanirudishia hivi tangia kipindi hicho chote nilivyokulea wewe, utaweza kunirudishia? Mimi nafanya hivi kulingana na wewe mtoto wangu, mwanangu.
Sawa sawa baba, sawa kabisa.
Sawa mwanangu, basi ngoja niingie ndani niangalie kilichokuwepo.
Sawa baba, nitashukuru sana. Mama, mimi nimekuja, ila kuja kwangu unajua hali kabisa ya mke wangu ilivyo, na unajua kabisa kwamba ujauzito wa kwanza lazima akajifungulia wapi? Kwao. Sasa kiukweli mama, mimi nimekuja, ila kuja kwangu naomba unipokelee mpaka pale akijifungua.
Hamna shida baba, kuhusu hilo Ondoa shaka kabisa.
Eh. Da.
Huyu ameshafika nyumbani kwao, hamna shida.
Nitashukuru sana mama.
Basi kikubwa tumuombee dua, Mwenyezi Mungu tu amjalie ashike salama.
Nashukuru sana mama, maana kwa kila kitu tayari nishatimiza, mpaka vifaa, kila kitu anavyo. Sasa kiukweli mama, nashukuru sana kwa kunipokelea.
Basi sawa mwanangu, nashukuru.
Nashukuru sana mwanangu. Kwa hiyo ndio sana. Ndio.
Basi mama, mimi sio mkaaji sana, maana nataka leo inawezekana ninaweza nikaondoka baharini. Sasa naomba ruhusa yako ili niwahi kwanza kazini.
Baba, hata chai?
Ah, mama, nitakuja kula tu siku nyingine, ila tu wewe leo niache mimi niende.
Haya baba. Kwa kifupi mimi nikuombee dua, Mwenyezi Mungu akusimamie katika safari yako na katika kazi zako pia.
Nashukuru sana mama.
Haya baba.
Ah, basi niache mimi niende.
Afadhali. Yaani hapa sasa ndoto zitakuwa nyepesi kabisa. Kwa mwanangu ndio alikuwa anakuhitaji ni ndoto ndoto. Nikwambie kitu, hazitajirudia tena kuhakikishia mimi. Mimi si ndio mamako nilokuzaa? Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu. Hazitajirudia na mimi nitakusimamia mpaka dakika ya mwisho, mpaka kieleweke.
Mama, kwa hilo nitashukuru sana. Sababu yani nilikuwa naota ndoto za ajabu. Yaani mpaka naogopa. Mpaka nakosa amani.
Kuhusu hilo wala usijali, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajua mapema kwamba baba mkwe wako ni mchawi.